Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Napenda kuwakaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusu maswala ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitakufunza namna ambavyo unavyoweza kutengeneza dua ya uvuto kwa ajili ya kuweza kutengeneza nuru katika mwili wako, kusafisha nyota iliyochafuka katika mwili wako, kuondoa nuksi na mikosi katika mwili wako. Kama mnavyoona katika hii video, hii dua ni maalum sana kwa ajili ya kuweza kutengeneza uvuto kwa wewe ambaye uliyekuwa na tabu, shida, misukosuko katika maisha inayoshabihiana na ukosefu wa uvuto. Bimaana katika maisha yako mambo yako mengi sana ambayo unayoyakusudia, mipangilio yako mingi ambayo uliyoipangilia haikamiliki kama jinsi ambavyo unavyotaraji. Basi tumia dua hii ili iweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine dhidi ya kukupa uvuto katika mwili wako. Tumekuwa na misukosuko ya namna mbalimbali katika maisha yetu kutokana na ukosefu wa uvuto, kwani uvuto ndiyo kitu pekee ambacho kinachomtengenezea mtu mafanikio katika maisha yake. Hivyo chukua fursa hii na nafasi hii ya wewe kuitumia dawa hii kwa ajili ya kurahisisha mipangilio yako ili iweze kukamilika. Mfano, unahitajia labda kupata kazi, bimana ajira, mahusiano yako, bimana kama ni ndoa yako ipo katika migogoro, aidha unahitaji wateja katika biashara yako, nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana juu ya kupata wateja katika biashara. Basi dawa hii inaweza ikakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya kukupa kile unachostahili. Pichani ni dua ya uvuto ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuweza kuondosha giza chafu katika mwili, kuondosha nuksi katika mwili, kuondosha mikosi iliyosababishwa na majini pamoja na uchawi. Kama mnavyoiona hii dua katika hii video, cha kufanya na cha msingi na cha kuzingatia kwako wewe ni juu ya kuifanyia maandalizi. Namna utakavyoweza kuitumia hii dua, ichukue kama jinsi ambavyo unavyoiona. Kisha utaandaa karatasi pamoja na wino wa zafarani wenye rangi nyekundu. Baada ya kuwa umeshaandaa hivi vitu viwili, utakachopaswa kukifanya, unahakikisha unaichora hii dua katika hiyo karatasi yako nyeupe kwa kutumia wino wa zafarani nyekundu. Ichore dua hii kwa wino wa zafarani, na baada ya kuwa umemaliza kuchora, basi hiyo dua ifushe kwa ubani maka. Bimaana hilo karatasi lako utachukua, na baada ya kuichukua basi utaifusha kwa kutumia ubani maka. Na baada ya kuwa umeshaifusha hii dua, utakachopaswa sasa, tafuta maji ya Zamzam na maji ya waridi pamoja na maji ya rose water. Haya maji ya namna tatu yachanganye kwa pamoja. Baada ya kuchanganya haya maji ya namna tatu, basi iloweke hiyo kombe lako aidha katika sufuria au katika chombo chochote kilichokuwa kisafi. Na baada ya kuweka karatasi hilo katika hayo maji, basi utaacha kama dakika 30 au 40 ili hiyo karatasi iweze kulainika na hiyo dua uliochora katika hiyo karatasi ipate kuyeyuka. Na baada ya kuwa imeshayeyuka, toa karatasi lako katika maji, na hilo karatasi unaweza ukalichoma moto au ukalifukia au ukalihifadhi mahala salama, usiliache likapeperuka ovyo. Hayo maji ambayo yatakuwa yameyeyusha hiyo dua ndiyo ambayo utakayoweza kutumia kwa ajili ya kuweza kuondosha nuksi, mikosi na kuweza kutengeneza uvuto na bahati katika mwili wako. Ni namna gani unavyoweza kutumia haya maji?
Tumia haya maji kila siku asubuhi na jioni kwa kutumia kupakaa mwili mzima, na vile vile maji machache mengine unakuwa unatumia kusukutua mdomoni, ili lengo kile utakachokiongea mbele za watu kiweze kukubalika na kusikika. Na hii dawa utakayokuwa umeipaka katika mwili ili iweze kutengeneza uvuto na nuru pindi watu wanapokuona waweze kukupapatikia. Sharti la hili dua, hakikisha kwamba usiwe ni mlevi mwenye kutumia hii dua, na usiwe umetoka kufanya tendo la ndoa ukaitumia hii dua pasipo kuoga. Uwe twahara, msafi bimana. Na vile vile kama hufahamu kuiandika hii dua, basi mtafute ustadhi, maalim, shekhe au mtabibu wa namna yote anayeweza kutumia lugha hii, bimana lugha ya Kiarabu. Na baada ya kuwa umeshakamilisha katika utumiaji, subiri matokeo na majibu, na utaitumia ndani ya wiki 2 mfululizo hata mwezi, kulingana na uzito wa matatizo uliokuwa nayo katika mwili wako. Hii ni dua mujarabu sana katika kukupa uvuto, nuru, bahati na kufunguliwa milango ya riziki kwa kutumia dua hii ambayo utakayokuwa ukiitumia katika mfumo au muundo wa kombe. Kama utakuwa una swali, una maoni, basi usisahau kuacha maswali yako katika sehemu ya comment hapo chini. Na kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, waweza kufika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam. Au aidha uko mbali, unahitajia kufanya mawasiliano na mie, basi waweza ukanipigia simu kwa kutumia namba zangu zipo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen hapa namba zangu pia zinapita. Vile vile na kualika wewe fansi ambaye unanifuatilia katika social media mbalimbali, nimeweza kufungua group la WhatsApp na mchango wa kujiunga katika group la WhatsApp la Dimmo TV ni thamani ya shilingi ya Kitanzania 20,000. Kwa hiyo tuma namba yako ya simu pamoja na kiambatanishi cha shilingi 20,000 ya Kitanzania. Karibu katika group la WhatsApp la Dimmo TV. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.